Balao Magufuli safi! Diwani wetu Mtawa safi! CCM oye! Sasa ni zamu ya Simba, si ndio? Baba mwenye mji amerudi, si ndio? Amekuja kuunguruma, si ndio? Nimekuja kuzungumza na wananchi wa Tunduma, kuwaeleza nini nitakwenda kukifanya mara baada ya tarehe 28, kwa sababu mbunge atakayeshinda ni Silinde. Kuna mtu anabisha? Au Haji Manara anasema tumekuja kuwakera. Ndio hiyo. Ni kukera kweli kweli, eh? Hii inaitwa kutesa kwa zamu, sawa sawa. Sasa ni zamu ya CCM kwa miaka mingine mingapi? Tutaongeza mingine mingapi? Na atakayefanya hiyo kazi ya furaha ya tarehe 28 sio mwingine ni Simba Silinde. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, kwanza kabisa niwashukuru sana kwa wingi mkubwa mliojitokeza leo. Kwa kweli watu ni wengi kweli kweli, na hii inaonyesha ni ishara ya upendo, na wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Na mimi Simba ndio nyota njema ya Tunduma, hakuna mjadala. Sawa sawa. Simba oye! Lakini jambo la pili, niwashukuru sana wananchi wa Tunduma kwa mapokezi makubwa ya Rais Magufuli. Mlifanya mapokezi, na leo asubuhi alinipigia simu kutaka kujua naendeleaje na kampeni. Nikamwambia baba, leo napiga Tunduma kwenye jina la jimbo. Akaniambia waambie ninashukuru kwa mapokezi makubwa mlioyafanya, lakini ahadi yangu kwa wananchi wa Tunduma ziko pale pale, hazibadiliki. Lakini kitu kikubwa nimshukuru pia Rais Magufuli kwa kuenda kutoa pole ya rambirambi kwa familia ya marehemu Brian aliyeuawa na vijana wa Chadema siku ya tarehe 25 mwezi wa 8. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alikwenda kuiona familia ya marehemu, wale watoto wake wadogo. Brian aliacha mtoto ana mwaka mmoja, mwingine ana miaka 3, mkubwa ana miaka 5 na mke wake. Brian ameacha mama yake mjane ambaye alikuwa na mtoto wake pekee, mtoto mmoja pekee ameuawa. Mume amefariki na mtoto ameuawa na Chadema. Sasa kuna watu wanajifanya wapendi kusikia taarifa hii, lakini nimekuwa nikiieleza kila mahali. Moja ya wajibu wangu kama kiongozi ni kukemea matendo maovu yote yanayofanyika katika jimbo langu. Huo ni wajibu wangu. Lakini ili nikemee, ni lazima niwaeleze wananchi kwa nini tufikie hatua za kuuana kwa sababu ya siasa. Kwa nini tufikie hapo? Ndugu zangu, tukio lile la kufariki kwa Bwana Brian linatakiwa sisi wananchi wote wa Tunduma kwa lugha moja ya wananchi wote tuweze kulipinga, na sitegemei wananchi wa jimbo la Tunduma siku ya tarehe 28 matukio ya mauaji ama ya umwagaji damu yatatokea katika mji wetu. Sawa sawa jamani. Jambo la pili ninalotaka kuwaeleza wananchi wa Tunduma, Namshukuru sana Rais, siku aliyokuja amejibu hoja zote ambazo nilizunguka awamu ya kwanza ya kampeni na kuzisema kwa wananchi kwamba mkinichagua Silinde nitahakikisha maji mnapata, barabara nitaleta, nitahakikisha kwamba wafanyabiashara kero zenu zinaondolewa. Yote niliyoyasema Rais Magufuli aliwaambia wananchi, mkinipatia Silinde nitawaletea mambo yote. Na sikiliza kwa nini alisema vile. Ndugu zangu wananchi wa Tunduma, jambo la kwanza ambalo Rais Magufuli alisema, mkimpatia Silinde ubunge nitaleta maji katika mji wetu wa Tunduma. Sasa kuna watu wakaitafsiri vibaya, wakasema Rais Magufuli amewalazimisha wananchi wa Tunduma kumchagua Silinde. Tafadhali sana, Rais Magufuli hajamlazimisha mwananchi yoyote kumchagua Silinde, isipokuwa kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa chama changu cha CCM na ndiye rais wangu mtarajiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliniombea kura katika lugha ambayo amezoea kuiongea, na sifa ya Rais Magufuli sio mnafiki. Uongo jamani? Na huwa anazungumza kitu kinachotoka wapi? Moyoni. Sasa akasema mkimchagua Silinde tunatoa maji Ileje, tunaleta maji katika mji wetu wa Tunduma. Gharama ya mradi wa maji ule ni bilioni 70. Tunatoa maji Mto Songwe tunayaleta Tunduma ili wananchi wa Tunduma wapate maji. Na wasikia vijana wa Chadema wanaandika kwenye mtandao, sisi hatutaki maji. Unajiuliza, ebo hao watu wana akili timamu? Hebu fikiria, hapa tumekuja kutafuta suluhu, tupate kiongozi atakayetatua matatizo yetu. Anapatikana kiongozi anawaambia nitawaletea maji, unasema sisi hatutaki maji, tumezoea matatizo. Una akili timamu wewe? Ngoja niseme, na vijana wengi wanaosema hivyo ni vijana wa kiume, kwa sababu wao hawachoti yale maji. Wanaochota maji na kuteseka ya maji ni wanawake na watoto wadogo. Sasa niwaombe wananchi wa Tunduma, tusiwe kama yule mwanamke, na nitawasemea kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kule utaona Mfalme Sulemani alipelekewa kesi na wanawake wawili waliokuwa wanang'ang'ania mtoto. Mwanamke mmoja mtoto wake alifariki, akamchukua mtoto wa mwenzake akalala naye. Yule mwanamke mwingine asubuhi alipofika akaona yule mtoto aliyelala naye amekufa na si wa kwake. Wakaanza kugombania yule mtoto aliye hai. Baada ya mabishano makubwa, wakaenda kutafuta hekima za Mfalme Sulemani. Walipofika mbele ya Mfalme Sulemani, kila mmoja akawa anasema huyu ni mtoto wangu. Basi alipoona mabishano ni makali, Mfalme Sulemani akasema lete upanga, huyo mtoto akatwe vipande viwili na kila mwanamke achukue kipande chake. Ndipo mwanamke mwenye uchungu na yule mtoto akasema, hapana, huyo mtoto bora umkabidhi mwenzangu kwa sababu ataendelea kuwa hai. Sasa mfalme alipoona vile, yule mwanamke mwingine akasema, mimi nakubaliana na hekima za mfalme, akatwe huyo mtoto katikati. Mfalme akasema, huyu hana uchungu na huyu mtoto, mpatieni mama yake. Sasa wale wote wanaokataa miradi ya maji kwa sababu zao ni sawa na yule mwanamke ambaye anasema bora tukose wote kwa kuangamiza wananchi wa Tunduma, si ndio jamani? Na ndio maana niwaeleze hapa, hatujaja kuchagua mwenyekiti wa chama cha siasa. Hapa hatujaja kuchagua mwenyekiti wa CCM.
Hatujaja kuchagua mwenyekiti wa Chadema, au hatujaja kuchagua mwenyekiti wa kabila la Wanyakyusa au Wanyamwanga. Hatujaja kufanya huo upuuzi. Hapa tumekuja kuchagua mbunge atakaye kwenda kutuwakilisha wananchi huko katika bunge la wananchi ambalo mimi nakwenda kwa niaba yenu. Sasa kwa nini nasema hivi? Mbunge unayemchagua ni taswira ya jamii yako. Ukimchagua mbunge mzuri, maana yake taswira, tafsiri ya jamii yake ni nzuri. Ukichagua mbunge wa hovyo, maana yake taswira na tafsiri ya eneo lako ni nyinyi wote ni waovyo. Sasa kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, vyama vyote vinaendesha mchakato wao. CCM tuliendesha mchakato wetu, Chadema waliendesha mchakato wao na vyama vingine vya siasa. Sasa CCM walipoendesha wakamleta Silinde jembe hili hapa Simba. Chadema walipoendesha mchakato wao wakampata yule mbunge ambaye anamaliza muda wake, ambaye tarehe 28 bado siku 11 kazi hii atakuwa anaisikia tu bombani. Sawa sawa. Sasa ngoja niwaeleze tarehe 28. Kwa nini nalisema hili? Miaka 5 iliyopita jimbo la Tunduma kule uwakilishi wenu bungeni, yaani wananchi nyinyi mlivyo na akili zenu hizi na haya mabiashara yenu haya na maelimu yenu haya na mavyeti yenu hayo na uzuri wenu huo, mkachakata mkaona yule mbunge aliyemaliza muda wake ndio bora kuliko nyinyi mheshimiwa. Matokeo yake ni nini? Akifika bungeni anazungumzia barabara, baada ya kuita barabara kilomita anaita kilogramu. Au nimekosea jamani? Nimekosea? Hayo ndio madhara ya kuchagua wabunge wasiokuwa na uwezo. Leo nisikilizeni, ukienda hapo mpakani hapo, nyumba zenu zimebomolewa wananchi wa Tunduma, na sababu ya nyumba zenu kubomolewa ni mbunge wenu kwenda bungeni kusema wananchi wa Tunduma mnafanya magendo, mmejenga katika eneo lisilo sahihi, kwa hiyo mnaendesha wizi, kuna biashara za hovyo mpakani. Matokeo yake ni nini? Serikali ikachukua hatua ya kubomoa. Sasa alikuwa anafanya vile akijua kwamba serikali ikishabomoa kule atapata credit ya kisiasa kwa wananchi. Matokeo yake leo yeye na wananchi wote ndio mnaoteseka. Ndio maana narudia kusema mimi pamoja na maumivu ya wananchi wale, nikamwambia Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nakuomba, kuna wananchi walikuwa na hati kule, kuna wananchi walikuwa na hofa katika yale maeneo, ninaomba uwape fidia walau ya viwanja wananchi wale tuweze kuwaondolea makazi. Na Mheshimiwa Rais akanikubalia ombi langu, akaniambia Simba, tarehe 28 baada ya kuwa mbunge, wananchi wote waliobomolewa kule na wale wote wenye ofa na wenye hati tunashawatengea eneo, tunafanya tathmini, tutawakabidhi wote viwanja bure bila kuchangia shilingi moja hata. Lakini aliyesababisha haya ni nani? Ni mbunge wenu aliyepita, kwa sababu kule bungeni, tusikilizane tafadhali, kwa sababu kule bungeni alikuwa anazungumza mambo bila kufikiri. Sasa nini matokeo yake? Mimi nawaambia, ningekuwa mbunge wa jimbo la Tunduma, ile no man's land isingebomolewa. Nawaambia mimi mchumi bwana, si ndio? Ningeiambia serikali umuhimu wa mpaka wa Tunduma, ningewaambia faida ambayo inatokana na pale. Kwani mimi nilivyokuwa mbunge walibomoa nyumba yote?
Kwa sababu kila jambo lilikuwa na uwezo wa kulijengea hoja. Hata wakati nakuwa mbunge hapa, watu wa Kwacha hapa, nyinyi wote ni mashahidi, walikuwa wanafukuzwa, zilikuwa ni operation zisizokuwa za msingi. Mimi wakati ule nikiwa mbunge nikakaa na mkuu wa wilaya, nikamwambia mkuu wa wilaya, hawa watu wana familia, hawa watu wanafanya biashara ya umachinga kama biashara nyingine, tuwaache kwa sababu ndio wanasomesha watoto wao, ndio wanalisha familia zao, ndio wanajenga. Tukayajenga wananchi wa hapa Blaki na huku kwingine kote, biashara ya kuvamiwa ikaacha, kwa sababu nilifanya, na nataka kutumia Kiingereza personal initiative, yani jitihada binafsi. Simba oye! Unajua nimeathirika na Kiingereza cha kule bunge la Afrika, mnanielewa? Sasa wakati mwingine nikiwaona nyinyi naona kama bunge la Afrika, sio? Simba oye! Unajua ndio maana watu huwa wanasema, najiulizaga eti mtu anaweza akafananisha uwezo wa Silinde na yule mbunge kweli jamani? Kweli kabisa? Eti kabisa, eti Silinde tunawekwa mizani na yule mtu. Tafadhali jamani, msinishushie hiyo hadhi. Mimi ukitaka kunilinganisha, labda nilinganishe na mgombea wao urais, tena na mzidi busara, manake yule ni kiroporopo, sawa? Simba oye! Simba oye! Kwa hiyo nasema hivi, mnapokwenda kuchagua mbunge, angalieni vigezo, angalieni mbunge atakaye kwenda bungeni. Mbunge hata we mwenyewe akisimama bungeni anapiga nondo, we mwenyewe unasikia raha. Kule bungeni sio kila hoja kila mbunge anazungumza. Kuna hoja mle zimeandikwa kwa kimombo, kuna watu hawawezi. Na nyinyi mnajua, kwani mnabisha? Na ukweli mnaujua, si ndio jamani? Sasa ndio maana tumekuja hapa. Ukimchagua mzee wa kilogramu kwenye barabara, maana yake sisi wananchi wote wa Tunduma ni wa kilogramu, si ndio jamani? Lakini ukimchagua mbunge makini kama Silinde, mbunge wa Afrika, maana yake na nyinyi wote ni kama wabunge wa Afrika, si ndio? Sasa mnataka vipi? Ndio maana hata unapoona mwamba amekuja babalao, siku ile si ilikuja babalao, babalao mwenyewe anatambua uwezo wa Simba. Sasa nyinyi mnabisha nini? Mwingine huyo ni wivu tu, si ndio? Yaani watu wanajisikia wivu tu. Najua hayo mambo ya kibinadamu yapo, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli kwamba Simba ni Simba, si ndio? Simba anatisha, si ndio? Kwa sababu kama ni uwezo wa kujenga hoja, kama ni uwezo wa kujenga hoja na mshinda kwa mbali sana, uongo. Kama ni usmati kichwani ndio mbingu na ardhi, si ndio? Kama ni umaarufu, ukimsema Silinde Afrika inajua, yaani Kenya wanajua yupo Simba, South Africa wanajua Silinde yupo. Sasa wewe unakuwa na mbunge umaarufu umeishia chapo hapo, tafadhali kweli na mbunge tunahitaji Tunduma oye! Tunahitaji mji wa Tunduma. Tunahitaji mbunge ambaye akizungumza bungeni watu wanaelewa. Sasa kama mimi Silinde nilikuwa mbunge hapa miaka kama 10 iliyopita, wakati naanza ubunge, nikitokea shuleni nikiwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, niliweza kuchimba visima vya maji kwa fedha zangu. Niliweza kununua magodoro na kusambaza mji wote wa Tunduma, yani vituo vyote vya afya jimbo la Mbozi Magharibi kwa fedha zangu. Nilinunua gari ya kusaidia watu kwenye matatizo mbalimbali, Land Cruiser, kwa fedha zangu mfukoni. Niliwanunulia wale vijana wangu pikipiki 16 Kwa fedha zangu mfukoni ziwasaidie. Hata mpaka leo sijui wamekimbia nazo wapi, siwezi kujua walikokaa nazo. Lakini nisikilizeni, wakati huo nilifanya nikiwa mwenyewe napambana, nikiwa na uwezo wa kubuni vyanzo vipya. Leo anakuja mbunge anasema, makamanda tuko mai, makamanda turuje chama, unajua makamanda, wakati hawezi kueleza hapa hata godoro la 20,000 kama amenunua ndani ya miaka 5. Tafadhali, hakuna ukamanda kwenye ujinga, sawa bwana? Ndio maana yule sasa hivi anatafuta ubunge wa kustaafu kwa sababu amefanya makosa miaka 5 iliyopita. Mimi Silinde sitafuti ubunge kwa ajili ya kustaafu. Mimi bado sijamaliza safari yangu. Safari yangu ni kuwa karibu na baba. Mnanielewa eh? Simba oye! Kwa hiyo nipo hapa kwa umri wangu. Yule mzee amenizidi miaka 20. Mzee yule mbunge mstaafu. Sawa, amenizidi miaka 20. Na nyinyi mnajua ukimweka mzee na kijana nani ana nguvu? Tena kijana makini, si ndio? Kwa hiyo ukilipeleka bungeni maanake umepeleka nguvu kazi ya uhakika. Sasa leo niko ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kama nilifanya mambo yale nikiwa upinzani, hivyo leo Simba niko ndani ya CCM, nitashindwa kufanya mambo makubwa? Kama nimekoroma tu raundi ya kwanza, mmeambiwa maji yanaletwa. Rais nikasema jamani, mkinipa ubunge nitahakikisha ninaleta barabara za mitaa hapa Tunduma. Rais Magufuli akasema mkinipatia Silinde na wapa kilomita 10 za barabara ya lami, sawa sawa na bilioni 10. Sasa wewe una bilioni 70 za maji, una bilioni 10 za barabara, alafu unasema tusimchague Silinde. Tafadhali jamani, ile faida sio ya kwangu mimi Silinde. Ile faida ya miradi ni ya wananchi wa Tunduma. Yale maji yatakayokuja hapa sinywi mimi, wala zile barabara zitakazopita katika mji wa Tunduma sitapita mimi peke yangu, itakuwa ni kwa faida yenu, na wote watakaopita, sio tu wa Chadema wala wa CCM, wote mtapita. Na ndio maana nikasema hapa tumekuja kuchagua mbunge, hatujaja kuchagua mwenyekiti wa CCM au mwenyekiti wa chama cha Chadema. Tafadhali naomba tuelewane kwenye hilo.
Moja kwa moja.
Na ndio maana nilisema hapa, nafahamu wafanyabiashara mna kero mbalimbali, na hapa ndio mahala pake.
Kabisa baba, ndio.
Nikamwambia rais, kuna kero kidogo za wafanyabiashara hapa. Kuna wafanyabiashara wananiambia wanachajiwa kodi kubwa, kuna mtu anachajiwa si milioni 300, baadaye anaambiwa tukae pembeni, lete 160 ya kwetu, 40 ya serikali. Nikamwambia kuna shida hapa. Rais akasema nimekusikia. Akawafika pale akasema ninamwagiza kamishna wa TRA ndani ya siku 2 hawa amekuja hapa Tunduma kutatua matatizo ya wananchi. Kamishna akafika baada ya siku ya 3. Alipofika hapa watu wameshushiwa kodi hapa mpaka hawataki kusema. Kuna watu walikuwa wanadaiwa milioni 48 wameshushiwa mpaka milioni 12. Kuna watu walikuwa wanadaiwa milioni 300 wameshushiwa kodi mpaka milioni 60. Kila mfanyabiashara amepata hiyo faida. Sasa kwa nini usiwe na mbunge makini ambaye ataweza kuwasaidia wananchi wake? Na mimi niwaambie kitu kimoja, hakuna faida katika jimbo kama unapokuwa na mbunge ambaye ana uhusiano wa moja kwa moja na rais, kwa sababu hii ndiyo faida ya kwenu nyinyi wananchi. Hebu niambieni hapa, kuna tatizo gani Tunduma ambalo mimi Silinde nikiwa mbunge nitashindwa kulitatua? Niambie ni lipi? Kwa sababu nitakuwa ndani ya CCM, nitakuwa ndani ya serikali, nitakuwa mbunge mwenye ushawishi, nitakuwa mbunge mwenye nguvu, kwa sababu mimi nataka hapa nikimaliza miaka 5 kila mtu aseme Simba ni mbunge ambaye hatujajuta kumchagua. Na hii kazi mimi naiweza, kwani uongo? Nipeni, hamtajuta. Hakuna mwananchi atajuta mimi kuwa mbunge wa jimbo la Tunduma. Na ninachotaka kukifanya nikiwa mbunge ni kuhakikisha wale wote ambao watakuwa wameninyima kura wajute kwa kuja kunichagua. Yaani wawe wanajuta. Nataka kuacha alama ya mfano. Vile visima ni vya mtoto vile, nakuja kumwaga maji, wacha maneno hayo. Hiyo ndio kazi ninayokwenda kuifanya. Na ndio maana sikilizeni. Ndio maana hata kile chama changu cha zamani hawana ajenda. Kwenye mkutano wana ajenda hii. Na ajenda yenyewe ni Silinde. Wakiona kama ni Silinde, Silinde baba we. Silinde, Silinde. Silinde ni kama maji, usipoyaoga utayanywa tu, ndio? Mimi hapa sina muda wa kujibu. Nawasikia oh, Silinde msaliti, nikiwauliza nimewasaliti nini? Nimewasaliti nini? Hawawezi kujibu. Hii hapa, sikiliza, hii hapa ni sawa na ile una mke wako unampenda alafu umemwacha, roho inakuuma, ndio unaanza unatoka Simba wewe. Na wanajua wamepoteza chombo. Kwani uongo? Mimi nikiwa Chadema nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema kwa miaka 8. Kuwa mjumbe wa sekretariat ya taifa kwa miaka 8. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu, mkutano mkuu wa taifa kwa miaka 10. Wale wanaoandika ndio nimekuwa katibu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa miaka 8.
Umeona sasa?
Ni kichwa kweli kweli. Kwa hiyo wakawa wanajua hii mwamba ndio nilikuwa nawaandikia hotuba mle ndani, nafanya mambo mengi. Sasa mwamba ameondoka, roho imewauma bwana, sio kidogo, roho imewauma. Sasa unaweza kubaki wapi na watu ambao hawana mwelekeo? Hauwezi. Lakini niwaambie hivi,
Hapana kitu.
naomba niwaambie kitu kimoja.
Pasua baba.
Unaweza kuhangaika kupandikiza chuki dhidi ya Silinde. Unaweza kuimba chuki kila mahali mtu unapomkuta, lakini huwezi kuzuia baraka za Mwenyezi Mungu juu yako. Huwezi. Huwezi. Kama ipo ipo tu, si ndio? Na imeshakuwa, si ndio? Tarehe 28 saa 2 usiku tutakuwa tunapiga hapa vigelegele na ngoma. Nasema haya, hawa wanasema eti oh, wataleta fujo. Wewe subutu, nani ana ubabe? Nani? Mimi nawajua nje ndani, nimekaa nao huko ndani. Nichanganye hapa nilipo, nachanganya mbinu za upinzani za chama tawala na wanatoka wapi? Wanatokea wapi? Hata nyinyi mnajua wanapona wapi? Wanapona wapi? Na nataka niulize, mnapitia tundu gani? Lipi? Maana yake walipolala wao, mimi ndipo nilipoamkia. Hii hapa biashara hapa tunamalizia biashara ya kidemokrasia. Uchaguzi lazima ufanyike baada ya miaka 5, lakini kazi imefanyaje? Simba ndio mbunge wa nini? Alafu nisikie kuna mtu analeta fyoko fyoko hapa. Simba oye! Simba oye! Kwani uongo? Kiukweli, najua vijana wangu wengi wa Chadema watanipa kura. Najua. Kwa sababu wanajua moja ya kitu ambacho niwahakikishie, nitakavyokuwa mbunge wa Tunduma, hakuna kijana atateseka hapa. Hakuna, awe wa CCM au wa Chadema, hakuna.
Nitakapokuwa mbunge, utengano hautakuwepo Tunduma, hakuna, hautakuwepo, haupo. Wana CCM na wana Chadema wote mtakuwa ndugu wa moja. Sitaruhusu roho ya utengano. Nataka kuirudisha Tunduma niliyokuwa naifahamu mimi miaka 10 iliyopita. Sitaruhusu uonevu aina yoyote, ili mradi awe mwananchi wangu, awe ni wa Chadema awe ni wa CCM, ili mradi ni mwananchi wangu. Sitakubali uonevu aina yoyote, sitakubali. Simba ni simba tu, hata kama ameloa maji, sio kama amegeuka kuwa paka, sawa? Ukimsogelea anaweza akakurarua vibaya, sawa sawa. Sina muda wa kujibu matusi hayo wanayozungumza. Mimi sio wa level hizo. Yaani hivyo ni viwango vyangu. Unajua zamani nilikuwa najua mtu akiwa mzee inabidi awe na busara. Lakini sasa ukiona mzee anaye anatukana unakosa busara, si ndio? Kwa hiyo huna cha kujifunza kwake mzee. Sasa vijana ndio wana hekima zaidi kuliko wazee. Na mimi nawaonyesha hekima zaidi na nitawafundisha uongozi. Nini maana ya uongozi? Uongozi ni karama mtu anapewa na Mwenyezi Mungu, si ndio jamani? Sio kila mtu anaweza kuwa kiongozi, sio kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara, sio kila mtu anaweza kuwa mchungaji, haiwezekani. Kila mmoja amepewa karama ya kwake, na huo ndio wajibu wangu ndani ya miaka 5 nitakaoongoza mji wa Tunduma.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.